Mtoto mwimbaji nguli wa muziki wa hip hop kutokea nchini Kenya, Nazizi Hirji. Mtoto huyu alifahamika kwa jina la Jazeel, alifariki dunia usiku wa Krismas katika ajali akiwa mapumzikoni na wazazi wake nchini Tanzania. Katika taarifa iliyosambazwa na Nazizi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Jazeel alifariki katika ajali hiyo akiwa katika hoteli iliyokuwa wakiishi. Mwili wa Jazeel ulihamishwa hadi Nairobi na kuzikwa Jumatano kulingana na dini yake. Sasa kuna hii taarifa ambayo imetolewa kwa niaba ya Nazizi. Nitainukuu na kuisoma kama ambavyo imeandikwa, lakini nitaisoma kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kuelewa kile ambacho kimeandikwa hapa kwa uharaka na usahihi zaidi. Taarifa kwa umma, Nairobi, Kenya, Disemba 26 mwaka 2023. Ilikuwa ni huzuni na majonzi makubwa ambayo hayatapingana na kifo cha Jazeel, mtoto pendwa, kilichotokea siku ya Krismasi Disemba 25, 2023 nchini Tanzania. Tulimpoteza kijana huyu ambapo familia ilikuwa inakaa. Alizikwa mapema leo Nairobi katika dini yake. Katika nyakati hizi, nuru ya maisha ya watoto ndani yake yote kutokuwa na hatia na furaha bila shaka ndiyo safi zaidi. Utupu ulioachwa na hasara haupimiki na uchungu hauvumiliki. Kwa heshima ya mtoto wake Nazizi, anawatakia mashabiki, vyombo vya habari na umma kudumisha usafi kwa familia na thamani ya maisha. Tunawashukuru wenye huruma na waliosimama kwa sababu ya kuheshimu hitaji lao la amani katika kipindi hiki cha maombolezo yangu. Naomba kila mmoja ampatie nafasi Nazizi na familia yake waliohitaji ili kuanza mchakato wa kichwa kinachopatikana zaidi. Familia imekuwa na baadhi muda wa kuomboleza maombolezo yao makubwa. Wanathamini sana maombolezo yako na dua zako kwa Nazizi family katika kipindi hiki kigumu sana. Taarifa hii imetolewa kwa niaba ya Nazizi Hirji. Hii ni taarifa ya kushtukiza ambayo imetolewa. Of course, imegusa watu wengi sana kutokana na hiki kifo cha mtoto wa mwanamuziki wa hip hop nguli Nazizi Hirji kutokea nchini Kenya. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu Jazeel. Amen.